Wote mtakumbuka kwamba katika siku za karibuni kumeibuka kama mashindano ya kutoa matamko na kutoa maelekezo ambayo hayafuati taratibu ama miongozo ya kiserikali. Chama kinaonya kuhusu utaratibu unaoanza kuibuka wa mtu au watu kujichukulia mamlaka ya kutoa kauli au maagizo au amri ambazo hazitokani na maamuzi ya vikao ambavyo vimewekewa utaratibu wa kisheria kulingana na uendeshaji na utendaji kazi wa mamlaka za Kamati ya Ulinzi na Usalama za mikoa na wilaya, hali ambayo inaibua sintofahamu na hata chuki katika jamii yetu. Chama kinawakumbusha viongozi na watendaji wa serikali kuwa uamuzi wa serikali uliotangazwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan wa kuwapanga na kuwahamisha wamachinga uliwekewa msisitizo na kuhakikisha maeneo yanayopangwa ama kuhamishwa yanakuwa yameandaliwa, kuwekewa miundombinu rafiki kwa ajili ya shughuli za machinga na wateja wao kuendelea bila ya kukwamisha fursa za kujitafutia kipato na maendeleo ya kiuchumi kwa ujumla. Mfano, jana pale Mbezi Kimara, maeneo ya jioni, kuna watu walikuwa wanapita na vipaza sauti vyao wakiwataka wafanya biashara ndogo ndogo wahame. Tulikuwa tunajiuliza, saa 12 jioni unapita na kipaza sauti unamwambia mfanya biashara ndogo ndogo ahame, anakwenda wapi? Umemwandalia mazingira gani? Lakini mtaji wake na biashara yake inakwenda. Kama ambavyo nimesema, chama tunaendelea kuwakumbusha viongozi wote waliopewa dhamana kuhakikisha kwamba wanasimamia vyema maelekezo na maagizo ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Baada ya kufuatilia kwa karibu utekelezaji na uamuzi huo wa kisera uliofanywa na serikali, chama kinaelekeza kwamba kitendo cha kuwahamisha machinga bila ya kuandalia maeneo mbadala ambayo yameboreshwa kwa kuwekewa miundombinu kwa ajili ya shughuli zao ni marufuku na hakikubaliki. Na kwenye hili chama kitasimamia ipasavyo, na kwenye hili chama kinazikumbusha kamati za siasa za mikoa na kamati za siasa za wilaya kwamba kwenye jambo hili, kama ambavyo tumelizungumza kwenye ilani, chama kina maslahi mapana. Tunawakumbusha wenzetu wa ngazi nilizozitaja kusimamia maslahi ya chama. Lakini vile vile mtakumbuka kwamba kwa mujibu wa katiba ya Chama cha Mapinduzi, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya ni wajumbe halali wa kamati za siasa za mikoa na ni wajumbe halali wa kamati za siasa za wilaya. Maelekezo ya chama, jambo hili limebeba maslahi mapana ya Chama cha Mapinduzi. Maamuzi na maelekezo hayo ni vyema mashauriano yakafanyika baina ya chama na serikali za mikoa, ili wote kwa pamoja ni wadau muhimu kuweza kufanikisha jambo hili kwa mafanikio makubwa.